Milioni 358 ya kujenga soko yenu hapa. Nimekuja kuangalia awamu ya kwanza. Hiyo awamu ya kwanza nimeambia contractor ndani ya siku 90 amalize awamu ya kwanza, tuanze awamu ya pili. Mimi nataka wafanyabiashara wa hapa, wale kina mama mboga, waweze kuuza biashara yao mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna vyoo, mahali kuna usafi.
Mimi nimewapatianga mfano na nimewapatia, naweza kuwapatia na constituency kama nne. Niwahesabie saa hii, ukitoka hapa uende mahali kunaitwa Kiharu, unaona vile mbunge anastahili kufanya, na ni young man like you, kwa sababu almost 80% ya wale ambao tuko nao hapo wako between 40 years na 18. That means ni young men, wako na energy, wako na nguvu, kila jambo wako naye na wamesoma. Kwa nini tusifanye maendeleo ionekane kwamba kumebandika? Sisi wenyewe tulikuwa na pia X group hii yangu, tulikuwa tunapigania kitu inaitwa constitution, katiba, na katiba tulipata ambayo nakuruhusu unakaa hapa hivi bila kuulizwa na anybody. Ya pili tulipigania kitu inaitwa nini? Multiparty. Na tukapata multiparty. Hata ukiita chama yako ng'ombe, uite ndume, uite kike, hakuna mtu atakuuliza. Sasa hiyo tukafaulu. Nyinyi mnapigania mambo ya economy. Mambo ya economy, weka toa story ya Kalonzo weka kando, Raila weka kando, Uhuru weka kando, Ruto weka kando. You as a person, Mheshimiwa Njau, unataka nini? Unataka Kenya ikae namna gani? You as a person, wachana story ya kusema unajua mimi, kwa sababu wise men will discuss issues. Average wale wako 50-50, una discuss events. Unajua Raila wakati alienda, unajua Kalonzo siku ile alisema hiyo ni ujinga. Unasema ni nini ambayo unataka you as a person, ili tuweze kubadilisha nchi yetu iende kwa njia ambayo inafaa. Nawapatia constituency nne, kwa sababu mimi sitaki niongee sana. Nilikuwa nataka tu kuguzeguze kidogo, alafu niondokee wengine, hata hao wengine waseme, kwa sababu huwezi kuwa kwamba mwimbaji mmoja kila siku iwe kama kila wakati Nganga ndiye alikuwa anasema na Nganga akasema, na wewe utakuja kusema lini? Hata mimi nikae chini pale nisikilize ukiniambia. Ya kwanza, hebu toka hapa teremka mahali ambapo kunaitwa Wundanyi, uone vile viongozi wanafanya kazi. Toka hapo nenda Kiharu, uone vile ambaye viongozi wanafanya kazi. Toka hapo teremka hapa tu kidogo, ukute mtu kama mbunge yuko hapo wa Embakasi. Unakaa chini na watu, mnasema mnataka nini? Nataka tufanye lini? Na tufanye wapi? Simple. Katika mbunge tunampatia 877,500, 377,500 including mbunge wa hapa. Nani huyu anaitwa nani? Amos Mwago. Unapewa 377,000. Unamuonanga hapa lini? Kusema hilo kweli. Na nimekupatia 377,500 kila mwezi ya kutembea, unatembeanga lini? Na nikikwambia wewe ni mwizi, unasema Nganga ni mchokozi. Na ukweli wewe ni mwizi. Kwa sababu unatembeanga lini? Pesa umepokea ni kama utembei. Ya pili, na ikiwa umefanya hiyo kazi, hakuna development. Bunge kazi yake ni gani? Bunge, kazi ya bunge ni tatu. Ya kwanza legislature, ya pili representation, ya tatu oversight. Unaangalia nini kama hujafanya development? Una oversight nini? Kama wewe legislature hujaongea bungeni, hii ni mwaka wa tatu na hujaongea bungeni. Kazi yako ni kulala pana kunyamba. Utakuja kueleweka aje? Na tunaangalia kwa TV. Kwa hivyo ni lazima kitu ya kwanza uwe makini kwa ule mfanyakazi wako, uone vile Bambula anafanya kazi. Nikimaliza, juzi president alikuwa na huko kunaitwa inaitanga nini? Sagana Lodge. Kuanga na adabu bwana ndugu yangu. Mzee na kiara na hana akili. Yaani ni funny, nimeona kina Nyox na wengine wale walikuwa pale wakimuuliza maswali, akijibu kwa watu wale ambao na wamemwajiri, kwa sababu yeye ameajiliwa na hao watu, na wewe kwa sababu ukitembea mahali kuna kuanga na waizi hapo Central, umekuja na waizi hiyo style, Alikuwa anajibu. Wewe kwa nini usiulize au mbunge wako, mbona wewe ukujangi? Unasikia? Wewe na yeye nani mheshimiwa? Uelewe kwamba wewe ni nani. Wewe ndio unastahili kuwa mheshimiwa, yeye ni mfanyakazi wako. Kwa sababu wewe unamlipa akurepresent. Na kama hutaki kunirepresent, usikuwe kisijiji katika constituency yetu. Kwa sababu wewe ndiye amecause a lot of problem katika nchi zetu. Kwa hivyo the best way ni lazima tubadilishe mambo na tuanze kuangalia ni nini ambaye anastahili wakati huu, kwa sababu Kenya ni yetu na hatutahama. Tukisema watu husema usimama hapo hivyo, wanakuambia eko ndani ya government. Akisema eko ndani ya government ukifanya nini? Mimi sikataa kukaa ndani ya government. Umekuwa hapo kama nini? Wewe ni askari? Hapana. Wewe ni unajua watu wengi unaweza kuwa kama ni beta uwe wazimu ambaye ametoa nguo. Hakuna kitu kibaya kama kuwa wazimu ambaye umeoga na umevaa nguo vizuri, kwa sababu matamshi yako ndio yanaonyesha kwamba huyu mtu ni wazimu, lakini ukitembea watu wanadhania uko normal. That's why nimewaambia tujaribu kuchange, tuanze kuwa na attitude ya kufikiria tunatoka wapi, tunaenda wapi, mimi ni nani na ninaongea nini. Huwezi kuja hapo usimame hapo hivi uniambie unajua sisi kama baba amekula hata sisi tumekula na una njaa. Sasa ni Mungu awabariki.